Tukio la leo linaashiria fursa zilizopo katika nchi yetu na fursa zilizopo katika mkoa wetu na katika wilaya yetu ya Monduli. Na fursa hizi zipo kwa sababu awamu ya sita imejizatiti kuhakikisha kwamba inatoa fursa kwa wananchi wake kuweza kupata maendeleo bila kujali chama, bila kujali kutoka wapi. Kama ni maendeleo yanakuja, basi imeweka mlango wazi, na ndio maana leo tunalo shirika hili ambalo limeendelea kuwaletea maendeleo. Leo hapa nimesikia kwamba mlifikisha tani 500, tani 5 za asali. Hizo ni fedha nyingi sana, ni uwezeshaji mkubwa. Na leo mnaongezewa, mmepewa mizinga mingine, mnapewa vifaa vya kulina hiyo asali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnaongezewa mtaji. Hasa mtaji huo huo ni mtaji utakaoendeleza kustawisha familia zenu, kustawisha maboma yenu, kustawisha vitongoji vyenu, kustawisha kijiji chenu, kustawisha kata yenu, kustawisha wilaya yenu. Serikali imeshatengeneza mazingira mazuri. Tunamwona Mheshimiwa Rais anavyohangaika, anakwenda huko. Kuna wengine wanabeza. Unajua, ukiona watu wanambeza rais, ujue hao wana maisha mazuri tayari, wanayo maisha mazuri. Lakini wangekuja katika wilaya kama hizi za kifugaji, mahali ambapo tulikuwa hatuna maji, leo tuna maji. Mahali ambapo tulikuwa tunahangaika madarasa, leo tuna madarasa. Mahali ambapo tulikuwa hatuna kituo cha afya kama ambacho mnacho hapa, leo tunacho kituo cha afya. Hivi kweli unaweza kusubutu kumbeza Mheshimiwa Rais? Wale wanaombeza wako mjini, walishakuta tayari kuna zahanati, walishakuta tayari kuna maji, walishakuta tayari kuna elimu, walishakuta tayari kuna miundombinu ya barabara. Hao hawaoni sasa shida yoyote.
Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu shirika kupitia ufadhili wa mradi huu wa Darwin Initiative, msaada wa watu wa Uingereza UKAID, leo hii tunakuomba ukabidhi nyongeza ya ruzuku kwa vikundi 12 vya awamu ya kwanza vya vijiji vya Oldonyo, Lengolwa na Lemooti, Mswakini chini na Mswakini juu. Lakini vijiji hivyo tuna wawakilishi hapa, lakini vifaa tayari vimeshatangulia. Jumla ya nyongeza ya ruzuku ni mizinga 120, vifaa vingine vya kujikinga yani suti ya nyuki, gloves pea 12, patasi 22. Jumla ya nyongeza ya vifaa ni milioni 20 na 220,020.
Kwa kweli niwashukuru sana wafadhili waliowafadhili wananchi kuhakikisha wanawapa mizinga hii. Lakini kazi yote hii sisi tunafanya kwa nguvu kwa sababu ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesimama kidete kuhakikisha wananchi wetu tunawapelekea maendeleo kwa wakati unaofaa na wakati mwafaka. Mpigeni Mheshimiwa Rais wetu makofi.
Shirika hili alisema kuna mashine ya kuchuja asali na ndio lisababisha kwanza tupate hili. Nikamwambia mimi kama mwenyekiti wa kijiji nihakikisheni kwamba tutawapa ardhi, kama ni kujenga majengo ijengwe, ili asali wakina mama asipate shida. Wala wanaichuja ile asali wachuje kwa kipindi anayetaka tu, kwamba halete hizo mashine. Tuna ardhi kubwa, kama hii haitoshi tutaongezea, kwa sababu ardhi hii ni ya wananchi. Sasa tukisema wamama wa kijiji kizima ardhi ni ya kwao. Sasa si ndio inatakiwa mheshimiwa?
Ah, sahihi kabisa.
Inawezekana wengine wanaongea, oh, ardhi inagawanywa, mwenyekiti anatoa toa tu ardhi, lakini anatoa toa mpaka zitoshe, kwa sababu lazima wamama apate ardhi yake.
Pia nishukuru kwa ajili ya wale ambao wametupatia mizinga 120. Nawashukuru sana. Mmetusapoti, mmetupa nguvu. Na nawaomba sasa wamama wale wote tujitahidi kutunza mizinga hiyo, na wababa pia mtusaidie kutunza mizinga hiyo. Tujitahidi kwa ajili ya maendeleo yetu.
Tuna rais mwanamke anachapa kazi, na sisi tuna wakina mama Lemooti wanachapa kazi.
Tunatamani wakina mama Monduli wainuke, kina mama wa jamii ya Maa wainuke, wasonge mbele kwa ajili ya maendeleo, tusiwe tegemezi. Zamani kina mama wa Kimasai walikuwa ni tegemezi kwa wanaume wao, wanakaa nyumbani, mwanaume anatafuta analeta. Lakini sasa hivi wamama wanacheza vikoba, wanafanya miradi ya maendeleo ili kusudi tusiwategemee wanaume tu.
Ninatoa shukrani zangu kwa shirika la TPW kwa kutuwezesha mradi huu wa ufugaji wa nyuki. Wamekuwa karibu na sisi sana kwa mradi huo, wamekuwa wakituelimisha mara kwa mara na mradi wetu umekuwa ni mradi endelevu. Tunawashukuru sana. Tunashukuru pia, tunamshukuru Mheshimiwa DC kwa kuja kushiriki pamoja na sisi kwa ajili ya makabidhiano hayo.
Kutuwezesha kwenye mradi hii ya nyuki. Na tumepata mafunzo mengi sana, na tunashukuru wakina mama wametoka kwa ndani, hawajalala tena, wanafanya kazi kwa bidii. Na tunashukuru kabisa mwenyekiti wa kijiji kwa kuwapa wakina mama viwanja wa kuja kufanya mafunzo.